Ni kutukwamisha. Kwa hiyo ina maana leo mpaka tumefikia hapa tulipo, kivyovyote kuna mechi tulipaswa kushinda. Mechi ya Mashujaa naamini kama wale wangekuwepo, sasa anaamua pumzisha huyu pumzisha huyu, alafu kuweka kile kikosi cha vijana baadhi mstari wa mbele na wale walikuwa 9, ni kwa na hakika angeweza kukoga hata 3. Kwa hiyo tumepoteza mengine kwa kuwa tulikuwa tunatumia wachezaji hao wao. Tulikuwa na mechi zaidi ya 5 tumefanya vibaya, yani draw umefanya vibaya lakini umefunga. Lakini walikuwa ndio hiyo hiyo, ukitoka huku ukirudi kikosi kile kile, kutoka huku na umeangalia yule Fredi, umemwona Fredi alikuwa anaingizwa mwishoni. Ilikuwa kocha amtumii, lakini unamuona sasa hivi kila mwana Simba ukimuuliza Fred Michael anakuambia huyu mali, tuvute subira, hii mali. Unamuona anageuka, anachukua mpira, anaenda juu, ukileta juu ana hold yeye mipira, lakini unamwangalia anapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini kocha alikuwa anamfuja. Kwa hiyo tulikuwa tunajipiga wenyewe kuhusiana na kocha Benchika, alikuwa anaturudisha nyuma. Juma Mgunda sasa hivi unaona kila mchezaji amekuwa mali, lakini ukiangalia haswa unaangalia ile kasi ya wachezaji, mpira wa haraka haraka, unaona boli kweli inatembea, sio ile kama mwanzo mpira unachezwa minyato, tunarudi huku na huku. Juma Mgunda umemuona, wachezaji utasema walikuwa hawana fitness. Sasa hivi unajiuliza kwa huyu Mgunda fitness wametoka wapi, imetoka wapi? Kila mchezaji kachangamka, kila mchezaji anajituma. Hii ndio inavyotakiwa.
Pa Omar Jobe kwenye mechi ambazo amecheza siku ya leo amecheza dakika 11, touch moja ndani ya kiwanja, kadi ya njano moja.
MZARAMO,
Kiwango chake unakizungumziaje?
Hapa Omar Jobe ni wa kawaida, ni wa kawaida. Na kama mtu ataniambia wa kwanza kuondoka pa Omar Jobe, lakini Fred Michael Mali. Niwe muwazi tu, wala hakuna haja ya kuficha, na kila mwana Simba anajua. Tumechukua, tumeona Fred nani wa Pa Omar Jobe zabuli 5.
MZARAMO, kwa sasa kichwani mwenu mnapigania kuwa nafasi ya kwanza au mnapambania kuwa nafasi ya pili kwenye ligi pamoja na Azam FC?
Ya pili bwana, ya kwanza pili ya pili.
Nini kilicho kichwani mwenu?
Tunachopambania ni kuchukua kombe.
La ligi kuu
Ukisema kuchukua kombe ili wa kwanza aweze kuwa bingwa, awe sisi tukishinda hatuwezi kumfikia pointi zake. Kwa hiyo sisi hata na Azam pia tunapambania kuchukua kombe. Sasa kama tutashindwa, sasa ndo tutaenda huko kwingine. Ili mtu awe bingwa lazima tayari awe ameshazidi pointi. Hata ukicheza mechi zako hujamfikia, kwa sababu huwezi kujua huu mpira. Mpira ni mchezo mbaya sana. Yaani mpira ni mchezo wa majuto. Unaweza ukashangaa akapoteza mechi 3. Sasa akipoteza mechi 3 unafanyaje?
kwa Yanga hii.
Alafu na wewe ukashinda. Sio kwa hii ndo mpira ulivyo. Kwani mpira si ndio ulivyo? Ulitegemea atafungwa na Azam? Ulijua kama ata draw na JKT? Ukisema Yanga hii hiyo hakuna. Kwenye mpira hakuna hiyo. Kwanza apate, akishapata tutasema huko tena hatupo, tunagombea nafasi ya pili.
MZARAMO, bado kuna skendo za hapa na pale kuhusiana na Mwamba Lusaka kusaini kwa upande wa pili. Vipi kwa upande wenu mkiwa kama mashabiki wa Simba, hili mnalionaje?
Mchezaji ni yeye, hatima yake mwenyewe. Akitaka huku anakwenda, akitaka huku anakwenda. Hilo mimi wala siwezi kulisema kwa sababu hayo ni maisha yake, na yeye anaangalia wapi kuzuri, kama huku kwenye nongwa kuzuri, huku yeye anakwenda. Kwa hiyo yeye ni maisha yake. Simba kaifanyia nini? Kama anajua kaifanyia hichi, basi yeye anapoamua yeye na afanye.
Kumbe kuna nongwe.
Simba sasa hivi unaona, nikisema roho ya Simba na barua niseme nini? Si umeona mali mpya hiyo?
Barua na chama
Uioni mali mpya inavyokuja? Sasa akishacheza yule mara 6 mara 7, lakini akiwa Subaru Chasambi, Ladack Chasambi Subaru, na yeye akicheza mara 6 7 sare Karabaka, unasemaje?
pia na kwa roho ya
Kwa hiyo Chama na barua bora.
Kwa hiyo wewe unavyokaa unasema, kwani si unaona ushindi tunapata, Chama yupo.
Chama yupo.
Ukisema roho ya Chama,
Chama yupo.
kwa hiyo ina maana kila mchezaji ni mzuri uwanjani tu ndo anaonyesha makubwa. Kwa hiyo mnawaona pia wanaonyesha makubwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.